Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Moja kwa moja siku hii ya leo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ametuwezesha kuweza kukutana na shekhe wetu, kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Hassan Mbarazi, ambaye tupo naye leo katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie. Na walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha na shekhe baada tu ya kufanyika kongamano kubwa kabisa, kongamano ambalo linaigusa moja kwa moja ofisi yake shekhe wetu, kadhi wetu wa jiji la Mbeya, lakini na mkoa mzima wa Mbeya. Na bila kupoteza muda, mimi naitwa Khery Hassan Katanga, nikiwakaribisheni karibuni kwa utazamaji zaidi kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na kadhi wetu wa jiji la Mbeya. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wetu, kwanza kabisa karibu sana katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie.
Asante sana Ustadhi Khery, nashukuru sana kwa mwaliko katika Khery Online TV.
Lakini pia na sisi tunashukuru kwa ukaribisho katika ofisi yako hii ya kadhi.
Karibu sana.
Asante. Naam, Sheikh Hassan Mbarazi, ukiwa ndio kadhi wetu wa jiji la Mbeya na mkoa mzima wa Mbeya, mkoa wenye wilaya zake 6. Juzi hapa mmefanya jambo kubwa sana, jambo ambalo kila mmoja amelifurahia, la kufanyika kongamano ambalo lilibeba ujumbe mzito, kukithiri kuvunjika ndoa, lakini na kukithiri kwa talaka nyingi katika jamii. Mliwaza nini au kitu gani kilichowasukuma kuamua kuweka kongamano hili katika mazingira haya ya jamii yetu ya Uislamu?
Bismillahi Rahmani Rahim. Kwanza ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali zuri. Kongamano hili lililokuwa likizungumzia kukithiri kwa uvunjifu wa ndoa, asili yake kwanza ni Samahatu Mufti, ambaye yeye baada ya kuiona hii hali kuwa ni tete kwamba kuna tatizo hili kubwa, moja kwa moja aliagiza ofisi ya kadhi mkuu kwamba ufanye tafiti, na wao wakaamua kufanya tafiti kwa njia ya makongamano na wakazindua pale Dar es Salaam. Baada ya kuzindua, kwa bahati mkoa wa Mbeya hasa nyanda za juu kusini ikawa ni sehemu ya kwanza baada ya makao makuu. Kwa hiyo wazo la kufanya kongamano hili limetoka kabisa makao makuu, na sisi kama watu wa mkoani hapa tuliletewa wazo hili na sisi tukakubali, akiwemo shekhe wetu Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Alipopewa jukumu hilo akatuita wenzie katika baraza la mashehe, tukalikubali. Baada ya kukubali, tukapangiwa tarehe ya kufanya. Kwa hiyo jambo hili asili yake ni makao makuu na sisi ni watekelezaji. Walilahi alhamdu, tunashukuru kwamba tumeweza kufanikisha jambo hili.
Naam, shukrani sana. Uwe sasa kama vile fikra za Mufti au mawazo ya Mufti. Mufti kwa nini alifikiria jambo hili kufanyika nchi nzima?
Samahatu Mufti, kama unavyojua, kiongozi mkuu anakuwa na macho ya kuona nchi nzima, na mufti wetu yuko makini, anaiona nchi inavyoendelea. Kwa hiyo alipoiona hali kwamba hali ni mbaya, kwa maana kwamba ofisi ya kadhi imekuwa ikitoa taarifa namna ndoa zinavyovunjika, lakini hata vyombo vya habari vinazungumzia kwa ujumla, hata jamii nyingine wasiokuwa Waislamu, namna ndoa zinavyovunjika. Kutokana na hilo, kama tunavyojua, Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo akalibeba ile masuulia kwamba yeye kama mchunga anatakiwa atafute mwarobaini wa jambo hili. Anaanzaje kufanya jambo hilo? Ni lazima kwanza ajiridhishe, asitosheke tu na taarifa, bali ajiridhishe kwa kufanya utafiti, ambao ule utafiti utakuja kuonesha hali halisi ikoje na vile vile dawa ipi itumike kuweza kutatua tatizo. Kwa hiyo tunampongeza Samaha Mufti kwa jambo hili kubwa adhimu ambalo na sisi wafuasi wake tumelipokea na tumeelewa kwamba hili jambo ni muhimu kulifanya, na tukatoa juhudi zetu kwa kadri tulivyowezeshwa na Allah. Hali hiyo kama ulivyoona kongamano lilivyoishia.
Naam, shukrani sana Sheikh kwa majibu mazuri kabisa. Hizo ndio zilikuwa fikra za Mufti, na anataka afanye utafiti ajue kwamba shida ni nini, tatizo ni nini, lakini baadaye aje apate mwarobaini kwamba ili sasa tuepukane na jambo hili basi tuje tufanye kitu fulani, lakini baadaye pia taarifa hizi zitaenda kwa mkuu wa nchi kama tulivyosikia. Lakini pia niwapongeze kwa kongamano zuri ambalo wallahi wameingia watu pale zaidi ya 500. Siku ile ilikuwa ni watu zaidi ya 500 kwa sababu ilifika kipindi mpaka wengine walisimama kwa sababu nafasi zilikuwa zimejaa. Lakini pia watu wamesifia kongamano zuri, mmeungana vizuri na mikoa mingine ile mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Iringa, Njombe, mmeungana vizuri sana shekhe, kwa hilo tunawapongeza sana. Tukirudi sasa kwa mkoa wetu wa Mbeya, baada tu ya wewe kuteuliwa na Mufti kwamba uwe kadhi wa jiji la Mbeya, huko nyuma, hebu tuache kwanza tuje tuizungumzie hii 2023 kuhusiana na hizi changamoto ambazo leo tunazizungumza mpaka makongamano makubwa yamewekwa. Ofisi yako ukiwa ni kama kadhi wa mkoa wa Mbeya kwa Waislamu, ofisi yako imepokea kesi ngapi? Imetengeneza ndoa ngapi? Ndoa ngapi zimevunjika katika ofisi yako? Yaani mazingira hayo kwa ujumla. Karibu.
Asante sana ndugu yangu, kwa kweli tuna changamoto kubwa, lakini kabla ya kueleza changamoto nitumie nafasi hii kueleza shughuli za ofisi ya kadhi.
Naam. Naam.
Ofisi ya kadhi ina shughuli nyingi, lakini kubwa zifuatazo.
Naam.
Jambo la kwanza, inashughulikia masala ya ndoa. Na ndoa maana yake kuwaelekeza watu namna gani ya kufunga ndoa kwa usahihi na kuwasaidia kuweza kufunga ndoa kwa usahihi. Lakini jambo la pili, inazungumzia migogoro, inasuluhisha migogoro. Wanandoa wanapokuwa wamepata mgogoro, basi inasaidia kusuluhisha. Lakini jambo la tatu, inaelekeza namna ya kuachana sahihi kwa mujibu wa dini, kwa sababu katika Uislamu ndoa inaruhusiwa watu kuachana ikiwa hilo ni kheri katika jambo hilo, ijapokuwa Mwenyezi Mungu anachukia sana talaka. Lakini vile vile tunazungumzia mirathi. Mirathi tunaingia kwa upana wake. Kwa mfano, tunawaelekeza watu namna ya kutoa wasia. Akija mtu anataka kuonesha, anataka mali yake kutolea usia, tunamuelekeza wasia kwa mujibu wa dini. Lakini pia tunasaidia watu, mtu akitaka kumpa hiba mtu, mfano mtu anakaa na mtoto ameishi naye muda mrefu, mtoto yule si wake, katika mirathi hayupo, lakini akaona ikitokea nimekufa huyu mtoto atapata nini? Akataka kutoa hiba, sisi tunamuelekeza namna gani sahihi ya kutoa hiba. Lakini vile vile tunagawa mirathi kwa wale ambao wameshafariki. Mtu aliyefariki akaleta ndugu zake wale wanaohusika wakaleta, basi tunaonyesha namna gani migao, huyu anapata nini, huyu anapata nini, anapata nini. Lakini pia ofisi yetu inazungumzia pia mambo ya wakfu. Wakfu kwa mfano, mtu anataka kuweka nyumba yake wakfu ikatumike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tunamuelekeza namna gani sahihi ya wakfu. Kwa hiyo ofisi yetu inahusika na mambo ya kisheria yale yaliyokubaliwa katika katiba ya BAKWATA ambayo yameelekezwa moja kwa moja. Sasa tukija moja kwa moja katika suala la ni kiasi gani ofisi hii inatumiwa na Waislamu. Tunashukuru, sisi hatufurahi watu kuja kwa ajili ya migogoro ya ndoa, kwa sababu tunapenda ndoa za Kiislamu ziwe na amani. Lakini hali ilivyo ni kwamba Ndoa nyingi zina migogoro, na tukichukua tu kwa wastani kutoka Januari mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 8, migogoro iliyoletwa hapa takriban 35 imeletwa hapa.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Masala mbalimbali yamekuja hapa takriban 35, lakini katika hiyo mingi tumesuluhisha na watu wamekaa sawa, lakini pia zipo ndoa chache zilizovunjika ambazo nazo zimevunjika.
Naam. Mikasa. Mashallah, mashallah. Mm.
Kwa hiyo kuna kiasi namna hiyo, ndoa takriban 7 hivi zimevunjika mikononi mwetu za wanandoa ambao walikuwa pamoja.
Mm. Mm.
Wako wengine wametelekezana muda mrefu, kwa wanakuja hapa kupitisha sheria.
Mm.
Mathalani kuna ndoa moja mtu amekaa miaka 7 hawako pamoja.
Subhanallah.
Kwa hiyo amekuja hapa mwanamke kudai anataka ndoa ile ifike hatima, tukamwita mwanamume tukawashauri, hatimaye wakaihitimisha.
Mm. Mm.
Wako wengine wameachana miaka 2 iliyopita, na wako wengine moja tu ambayo watu wametoka nyumba moja, lakini mume na mke wanataka kuachana.
Mm.
Tukajitahidi kusuluhisha, ikashindikana, hatimaye nao wakawa wameachana.
Acha.
Kwa hiyo kwa wastani tumeshapokea takribani mashauri 35 na mashauri mengi tumeweza kuyasuluhisha na mashauri takribani 7 hivi.
Mm.
Hayo ndio ambayo yamefikia hatima katika ndoa zao.
Ndio. Na hii ni mkoa mzima wa Mbeya ama ni wilaya tu ya Mbeya mjini? Yaani hizi ndoa 35 ambazo mmeshughulika nazo
Mashallah, hii ni hapa ofisini kwetu, kwa sababu kuna utaratibu katika ofisi ya kadhi.
hapa? Naam.
Ni kwamba ofisi ya kadhi inafanya kazi mpaka mawilayani, na kwa upande wa wilayani wanaofanya kazi kwa niaba ya kadhi ni baraza la mashehe la wilaya.
Mawilaya, naam. Mawilaya.
Kwa hiyo nao wamepokea migogoro mingi, ile migogoro ambayo inawashinda ndio wanaileta hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ile ambayo imetufikia sisi, ambayo kuna mingine mtu anakuja direct moja kwa moja kwa kadhi, na kuna mingine ambayo imepita katika mabaraza ya wilaya halafu ndio wakaja hapa.
Naam.
Ama hii ambayo nimeitolea majibu haya ni ile ambayo imekuja imetufikia sisi, ikiwemo mchanganyiko walioleta kutoka wilayani na mingine ambayo ni ya hapa hapa tu, ambayo mtu amekuja tu direct moja kwa moja na tumeweza kulimaliza jambo kwa njia ya suluhu.
Mm. Yaani, naam. Naam. Naam, shukrani sana Sheikh kwa majibu mazuri. Mtazamaji wa Khery Online TV, tupo na kadhi wetu hapa anatujuza katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie. Anatujuza namna gani ofisi yake ya kadhi wa mkoa wa Mbeya inavyofanya kazi na inavyojaribu kutatua matatizo ambayo yanawashika wanandoa au wanajamii kwa ujumla. Sheikh Hassan Mbarazi, wewe ni kadhi wa mkoa wa Mbeya. Baada tu ya kuteuliwa kuwa kadhi wa mkoa wa Mbeya, Waislamu wengi walikuwa hawaijui ofisi ya kadhi na inafanya nini. Ulitumia njia gani? Ulitumia aina gani ya maneno kuwavutia Waislamu waweze kuja kuleta kesi zao katika ofisi? Kwa sababu hapo nyuma awali ilikuwa kuna wimbi kubwa sana la Waislamu kukimbilia katika mahakama ambazo si za kidini, lakini kwa mtazamo huo inavyoonyesha kabisa kwamba ofisi yako ina watu wengi ambao wanakuja kwako kwa ajili ya kupata msaada. Ulitumia nguvu gani au ulitumia maneno gani kuweza kuwaaminisha watu kwamba ofisi hii ipo na inafanya kazi?
Alhamdulillah, kwa hakika baada tu ya kuteuliwa kama kadhi wa mkoa, sisi tuliitisha kikao cha baraza la mashehe mkoa.
No. No.
Kwa hiyo tukajipanga kama ofisi ya BAKWATA mkoa kwamba sasa hivi tunayo mahakama ya kadhi na tunaye kadhi katika mkoa wa Mbeya. Kwa jambo la kwanza ilikuwa kuwapa taarifa, tulifanya ziara ya wilaya zote katika mkoa wa Mbeya. BAKWATA kimkoa ina wilaya 6.
Sita.
Kwa hiyo ina Mbeya jiji, ina Mbeya vijijini, ina Chunya, ina Mbarali, ina Rungwe na ina Kyela.
Na.
Kwa Kwa hiyo tulitembea wilaya zote kwenda kuwafahamisha uwepo wa mahakama ya kadhi na taratibu za kuifikia mahakama ya kadhi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo viongozi wa wilayani walipewa taarifa, na baada ya hapo kukawa na mawasiliano baina ya kadhi na maofisi ya wilaya, kwa maana mashehe wa wilaya, kwa taarifa ikawa endelevu.
Mm. Mm.
Lakini pia mimi kama mimi nikawa kila ninapoenda kuhutubu, kwa kawaida mimi huwa sihutubu msikiti mmoja.
Mmoja, okay.
Kila ninapokwenda kuhutubu nilikuwa miongoni mwa maelezo yangu baada ya hutuba au ndani ya hutuba kueleza uwepo wa mahakama ya kadhi.
Naam.
Kwa hiyo ujumbe huu umewafikia wengi. Lakini pia kwenye makongamano na matukio mbalimbali ambayo nimekuwa nikishiriki, nilikuwa nikitumia njia hiyo kuweza kuwafahamisha watu. Lakini pia nitoe shukurani kwa ofisi ya BAKWATA mkoa, ambapo kila mtu akifika pale akiwa na jambo anaambiwa hili linatakiwa kwenda kwa kadhi.
Poa. Mm.
Kwa hiyo nayo ni sehemu mojawapo iliyotufanya tuweze kuunganika.
Naam.
Lakini kuna jambo jingine ambalo tulifanya sisi, tulianzisha group ambalo linahusianisha mashehe wa wilaya na mashehe wa kata, ambalo hilo grupu linaitwa ofisi ya kadhi.
Mm. Mm. Naam.
Hilo grupu kazi yake ni kutoa taarifa mbalimbali, na mtu akitaka kuuliza swali basi anaweza kuuliza swali kupitia mle. Kwa hiyo hiyo imefanya ujumbe ufike mbali sana.
Naam. Mm.
Lakini kama unavyojua sasa hivi ndugu yangu Sheikh Khery, ni kwamba vyombo vya habari vipo. Kwa hiyo vyombo vya habari navyo hatukuwa nyuma kuvitumia katika mambo haya. Kwa mfano kuna hizi online TV tumekuwa tukitupa, lakini kwenye Facebook tumekuwa tukitupa, lakini vile vile Instagram tumekuwa tukitupa.
Naam.
Yote haya yamefanya kuionyesha kwamba ofisi ya kadhi ipo na hasa Mbeya.
Hadhi.
Lakini mimi kiupekee katika kuifanya hii ofisi sio tu ijulikane ndani ya Mbeya, ijulikane kitaifa.
Naam.
Basi nimekuwa nikihudhuria mambo ya kitaifa na kule ninakokwenda nashika bendera kwamba mimi ni kadhi wa Mbeya.
Mm. Mbeya, naam.
Kwa hiyo wanajua kabisa Mbeya kuna kadhi na kadhi mwenyewe ni Hassan Mbarazi na shughuli pale zinakwenda.
Zinakwenda. Naam.
Kwa hiyo hilo angalau limefanya jambo letu hili kufahamika sehemu nyingi, na alhamdulillah matokeo yake ni kwamba kila siku ya Mungu hatukosi kupata mtu au cha kufanya katika mambo haya.
Cha kufanya. Mm.
Ima utasuluhisha watu au utatoa ushauri kwa mtu au utaitisha kesi mpya, lakini hakuna siku ambayo tumekosa mtu katika ofisi yetu.
Naam. Katika swali ambalo niliwahi kuulizwa na baadhi ya waumini, nikasema swali hili nilihifadhi, nitakuja kumuuliza kadhi wetu kwamba je, katika kuendesha zile kesi hapa, kwa sababu sidhani kama kesi hizi zinaendeshwa kwa siku moja na kwa imeisha kutokana na uzito wa kesi, si ndivyo? Je, kuna gharama yoyote ambayo wale ambao wameleta kesi hapa wanachangia katika uendeshaji wa kesi hiyo? Kwa sababu tunaona hata mahakamani wakati mwingine inatakiwa watu wachangie gharama fulani ili mambo yaweze kwenda. Sijui katika ofisi hii ya kadhi.
Alhamdulillah, kwa hakika ofisi ya kadhi haina fungu lolote kutoka sehemu nyingine kwa ajili ya uendeshaji, na kitaratibu ni kwamba hapa katika ofisi ya kadhi kuna stationery, kuna vitu vingi vinavyotumika na vile vitu vinahitaji gharama.
Naam. Naam.
Kwa mfano, mtu anapofungua tu shauri lake hapa, kuna fomu namba 1 ambayo anaandika mashtaka yake, alafu kuna fomu namba 2 ni ya wito kwa yule mlalamikiwa, alafu fomu namba 3 ni kuandika ile ripoti au hukumu iliyotoka kutokana na lile shauri.
Mm. Kesi. Mm. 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 Mm.
Hivi vyote vinahitaji gharama. Lakini pia ofisi ya kadhi mkoa haina mtendaji mmoja, sio kwamba yupo kadhi tu, la, bali ofisi ya kadhi mkoa inaye katibu ambaye pia naye ni mteuliwa wa mufti.
Mm. Peke yake, naam. Naam. Naam.
Lakini pia katika ofisi yetu ya kadhi tuna jopo la mashehe watano ambao ndio tunafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Kwa hiyo kesi inaposikilizwa, wanaitwa au mashehe wanakuja pamoja, wanamsikiliza mlalamikaji, hatimaye hukumu inapatikana.
Mm. Mm.
Kwa kuwakusanya hawa na kadhalika, vyote vinahitaji gharama.
Gharama.
Sasa kwa ufupi tu ni kwamba mtu anapokuja kufungua shtaka tunamueleza, lakini sisi tuna namna mbili kubwa.
Mm. Mm.
Kuna mtu amekuja amekosana na mtu, anataka kuongea, naomba bwana nisipe ushauri, Tunatoa bure kabisa, hatumgharimu chochote, kwa sababu tunakuwa hatuna tulichokiandika pale, hatuna stationery wala nini, ni ushauri.
Naam. Mm. Ni ushauri tu ule. Eh.
Au wamekuja wawili wamehitilafiana kuwasuluhisha, tunawasuluhisha bure.
Mm.
Lakini inapokuwa madai yale yanaonesha mmoja anataka kutoka katika ile ndoa na mwenzie yuko sehemu ya mbali, basi hapo tunalazimika kutumia sasa gharama.
Ndoa. Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo shauri lile huwa wanafungua kwa shilingi 15,000, wanatoa gharama, na haiwi kwamba kama mtu hana basi hawezi kusaidiwa, la hasha, bali anaambiwa kwamba utaratibu ni kutoa gharama hii kwa ajili ya stationery na nauli ya kuwaita mashehe.
Naam. Kusaidiwa. Naam. Mm. Naam. Naam.
Basi akija pale tunamsikiliza, baada ya kumsikiliza na huduma zinazoendelea, basi tunakuwa tumemsaidia kwa njia hizo.
Njia moja nyingine. Naam, shukrani sana Shekhe. Bila shaka kwa wale ambao walikuwa wakiuliza hivyo, majibu Shekhe ameyaweka wazi. Sasa ikitokea shauri lile limeshindikana, hapa kutakuwa kuna maswali mawili. Yani ikitokea shauri limeshindikana nyinyi kuliweka sawa, huwa mna wa transfer watu waende mbele zaidi? Hilo swali la kwanza. Lakini swali lingine, hebu jibu kwanza hilo, alafu lingine nitakuja lifuatisha.
Alhamdulillah, sisi jambo lolote tunapozungumza kesi, sisi tunaimaliza kwa ngazi yetu, lakini tunawaambia kwamba mna ruksa kama uamuzi huu mmoja wapo anaona hajaridhika nao, kuna ruksa, kuna makao makuu ambayo ni Dar es Salaam kwa kadhi mkuu.
Naam. Mm. Hajaridhika. Naam. Mm. Naam.
Kama unaona hukumu uliopata hapa, ushauri huu uliopata haujaridhika, basi ruksa kwenda mbele.
Mm. Naam.
Na kufanya hivyo sio usaliti, ni kwenda kutuliza nafsi yako kwamba je, hili jambo nililohukumiwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo jambo lipo, lakini sisi kwa ngazi yetu lazima tulimalize jambo.
Naam. Naam.
Akija mtu anasema mimi nataka labda kujihulua, basi sisi tunamuita muhusika. Tukimuita tunamwambia sheria inataka hivi na hivi na hivi, na unatakiwa wewe wajibu wako ni huu, haki zako hizi.
Naam.
Tunafika mwisho. Ikiwa mtu anataka kumtaliki mkewe, tunamweleza pamoja na nasaha na nini, lakini hatimaye tunamwelekeza na lile jambo linamalizwa kwa ngazi yetu, pamoja na kutoa nafasi ya mtu kwenda mbele.
Mm. Mbele zaidi. Mashallah, Shekhe, tunashukuru sana kwa majibu mazuri, lakini pia tunashukuru kwa kutupa elimu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwa kweli tulikuwa hatuvifahamu, lakini kupitia leo, kupitia wewe tumeweza kuvifahamu na tumejua kwamba ofisi ya kadhi inafanya kazi katika mazingira yapi. Swali lingine ni kwamba ikitokea mtu ana kesi, yani aliishi mkoa wa Mbeya, lakini kwa bahati mbaya walivyoihtilafiana na mwenza wake akawa kahama mkoa, yeye kama yeye mfano mwanamke kahama mkoa, labda kaenda Tanga, kaenda Dar es Salaam, kaenda wapi. Je, anaruhusiwa kufungua kesi kule, alafu ile kesi baada ya kuifungua kule alipo kule, kama ni Dar es Salaam, kama ni Tanga, kama ni wapi, alafu kadhi wa kule akaona hii kesi kwa sababu hawa walikuwa wakiishi Mbeya na huyu aliyeshtakiwa pia bado anaishi Mbeya, je, kuna mahusiano fulani hapa ambayo ya nyinyi makadhi kuweza kuwasiliana kwa ajili ya kumsaidia huyu?
Naam, Sheikh Khery, kwanza ni kuwa makadhi wote Tanzania tuna namba zetu za simu, tuna mawasiliano ya karibu, lakini pia tuna grupu letu la pamoja ambalo hilo grupu tunakuwa tunasoma yanayojiri maeneo mbalimbali kulingana na kila mtu alipo.
Naam. Naam. Mm. Tofauti tofauti ya nchi. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna mawasiliano ya karibu, lakini hali ilivyo ni kama vile mahakamani. Mahakamani mtu anapofungua kesi, yule mfunguaji kesi ndio mwenye lalamiko.
Mm.
Kwa hiyo pale anapofungulia kesi ndio sehemu ambayo yupo na haki yake anataka ifuatwe.
Aha. Mm. Aha.
Ama yule mlalamikiwa naye anapewa udhuru.
Mm.
Kama ikitokea kwamba mlalamikiwa akasema kwamba mimi kuhudhuria vikao vya kesi huko nitashindwa kwa sababu mimi niko sehemu fulani na hali yangu hainiruhusu kufika huko, Basi kinachofuata pale ni mawasiliano baina ya kadhi wa huku na kadhi wa sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Na hili linakwenda kwenye mambo mengi. Hata summons, kadhi wa mkoa mwingine anaweza kunituma mimi kwamba kuna mtu ambaye yuko hapo, tunaomba umpelekee summons, yani barua ya wito ile.
Ya kuitwa.
Basi mimi ninaipeleka kwa niaba kwamba huyu anaitwa akasikilize shauri lake Tabora, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo mambo yapo, huwa inaangaliwa hekima kwamba ili jambo hili liishe kwa wepesi, kwa urahisi, lifanyike sehemu gani. Ikiwa linafaa kufanyika huko ilikofunguliwa kesi, linafanyika.
Fanyika.
Ikiwa inafaa kusikiliza pale ambapo yule mlalamikiwa yupo, basi linafanyika, ili mradi tu kila mtu awe ameona kuwa haki imetendeka dhidi yake.
Naam, shukrani sana Shekhe. Mtazamaji wa Khery Online TV, tunakwenda sasa kumaliza swali la mwisho kabisa na shekhe wetu Shekhe Hassan Mbarazi, kwa kumuuliza Sheikh Hassan Mbarazi, Sheikh Hassan Daudi Mbarazi ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Hassan Daudi Mbarazi. Ni mwanafunzi wa kwanza, nimesoma Kitanzini Iringa, baadaye nikawa nimekwenda kusoma Misri. Baada ya kumaliza masomo yangu Misri, nikaja msikiti wa Soweto nikiwa kama mudiru wa Madrasati Taufiki ambayo mpaka sasa niko hapa. Lakini pia mimi ni mwalimu wa Darul Maarif ambayo ni chuo cha Samahatu Mufti tawi la Mbeya, lakini vile vile ni mwalimu wa chuo kikuu cha Marwa International Islamic University ambacho mkuu wetu ni Profesa Mangochi, na sisi tawi la sheria liko hapa Mbeya chini ya Sheikh Abasi Mshauri ambaye ndio mkuu wa kitivo chetu cha sheria. Lakini pia mimi ni shekhe wa msikiti wa Soweto. Kwa kifupi, Hassan Mbarazi ndio huyo.
Naam, kwa kuwa umegusia swala zima la Soweto na shekhe wa hapa, kwa kuwa kuna harakati leo, utatumia fursa hii pia kuzungumza walau kidogo kwa uchache. Kuna harakati ya ujenzi wa msikiti huu, harakati zile nafikiri bado zinaendelea, ila tu Muislamu wa mkoa wa Mbeya na nje ya Mbeya anataka kufahamu zile harakati zimefikia katika kiwango kipi cha kupata msikiti mpya kabisa mzuri, ukiachana na huu ambao unatumika hivi sasa.
Alhamdulillah, hapa msikiti wa Soweto tuna harakati ya msikiti kama ulivyosema, lakini harakati hizi za msikiti zilienda mambo mawili kwa wakati mmoja. Kulikuwa na harakati ya msikiti, lakini vile vile kulikuwa na harakati ya kusajili taasisi ambayo inaitwa Masjidi Taufiki Islamia. Sasa haya mawili yalipokuwa yanakwenda pamoja, hili la kwanza la kujenga msikiti zikawa pesa zinakusanywa tu zinawekwa, na mpaka sasa hivi tuna fedha nyingi, mamilioni yapo benki, zaidi ya milioni 80 na kitu. Lakini pia kwa wakati huo huo ikawa kuna usajili. Kwa hiyo alhamdulillah taasisi imesajiliwa, lakini tulikuwa tuanze ujenzi kuanzia mwezi huu wa 8. Tuna tatizo moja ambalo tumeshauriwa kwamba hatuwezi kuanza ujenzi mpaka kwanza bodi ya wadhamini isajiliwe RITA. Kwa mpaka sasa hivi tupo katika subira, lakini tumeambiwa muda mfupi ujao tunaweza tukapata usajili. Sasa tukishakuwa tumesajiliwa ile bodi, taasisi ishasajiliwa, lakini upande wa bodi bado. Ikishasajiliwa ujenzi utaanza kwa kiwango tulicho nacho. Alhamdulillah ni kwamba kuna ramani tayari, wakandarasi wapo na fedha zipo za kuanzia. Kwa kinachosubiriwa sasa hivi ni tu usajili wa bodi. Japokuwa mi si msemaji wa msikiti, lakini kama kiongozi nafahamu kinachoendelea na kwamba muda wowote utakuja ufuatao utakuja kutokea na mambo yataanza ya ujenzi. Watu wamesubiri kwa muda mrefu, lakini wengine walikuwa hawajui sababu ni nini, ila sababu ni kwamba pesa ziliwekwa katika fixed account ambapo huwezi kuchukua, na vile vile katika suala la ujenzi lazima wapatikane wadhamini, bodi ya wadhamini. Kwa matarajio yetu ni kwamba baada ya wadhamini, basi kuna idara kabisa ya ujenzi inayoshughulika na ujenzi, wataanza mara moja na ujenzi wa msikiti insha Allah.
Amina inshallah, amina inshallah. Mwisho kabisa unawaambia nini Waislamu wa Mbeya, lakini pia unawaambia nini kuhusiana na ofisi ya kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya?
Mimi kwanza nawashukuru sana wakazi wa Mbeya, kuanzia jiji la Mbeya, lakini vile vile mkoa kwa ujumla. Lakini pia napenda kushukuru sana uongozi wetu wa BAKWATA Taifa unavyoitazama Mbeya sasa hivi na haya mabadiliko ambayo wameyafanya na matunda ambayo tunaona. Lakini pia napenda kumshukuru sana shekhe wetu wa mkoa kwa uongozi wake shirikishi. Tumekuwa tukishirikiana naye kwenye mambo mengi na alhamdulillah tumepata maendeleo. Niwakumbushe tu watu wa Mbeya kwamba hakuna lisilowezekana ila tu Mungu akiwa hataki. Kwa hakika sasa hivi katika kipindi cha miaka miwili tumeweza kupata ofisi kubwa kabisa ya mamilioni, ni kutokana na mshikamano wa watu wa Mbeya. Lakini tumeweza kuswali pamoja kwa mshikamano na kuweza kuwaleta karibu viongozi wa kitaifa tunakuwa nayo na tunaweza kufanya mambo mengi mazuri. Niwaombe tu watu wa Mbeya kwamba mshikamano tulionao tuendelee nao, tujitahidi, kila mtu atumie kipaji chake kuendeleza dini na asifikirie kumkwamisha mwenzie, kwani kila mtu ana nafasi yake katika dunia hii na Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji chake. Kwa hiyo tukishirikiana tukafanya tutakwenda. Juzi nilikuwa napata takwimu kwamba misikiti Mbeya tayari inazidi 50. Sasa hivi Mbeya inakwenda mbele. Kwa hiyo hii hali tulionayo tuendelee. Nawashukuru ndugu zetu wanajenga misikiti ambao wakati mwingine si umiliki wa BAKWATA ndio linalotakiwa. Wanajenga watu madaresi ambazo si umiliki wa BAKWATA, hilo ndio zinatakiwa. Kwa kila mtu afanye juhudi na insha Allah kwa lengo moja tu, kunyanyua Uislamu, na hali hiyo tumeanza kuiona.
Pale anapoweza.
Tunashukuru hakuna magomvi, hakuna faraka, raha moja kwa moja. Tuendeleze tu hili jambo, Mwenyezi Mungu atatubariki inshallah sisi na vizazi vyetu.
Amina inshallah. Shekhe, tunaomba utuombee dua kwa kumalizia.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tuadhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi maqadir innaka ala kulli shay'in qadir.
Naam. Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah. Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, tulikuwa na shekhe wetu Shekhe Hassan Ibn Daud Mbarazi, kadhi wa mkoa wa Mbeya. Bila shaka umesikia kile ambacho ulikuwa ukijui leo umekijua. Ni katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie, na nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya kadhi wa mkoa wa Mbeya Sheikh Hassan Mbarazi. Naitwa Kheri Hassan Katanga wa Khery Online TV. Asante kwa kutazama.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.